Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wa jamii tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaondosha kwa pamoja suala hili, kwa sababu matendo yote yanatoka ndani ya familia, yanatoka ndani ya jamii, hayatoki angani. Ndugu zangu, ni vyema sisi wenyewe tukawa pamoja kuhakikisha kwamba matendo haya tunayapiga vita kwa nguvu zetu zote. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kwamba suala hili la ukatili wa kijinsia na udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto limekuwa likipigiwa vita na kuelezwa bayana. Kwa hiyo mtu asione kwamba mtoto wake amepata madhara akawa anaona haya, badala ya kumpeleka hospitali akienda akachunguzwa, wewe unaendelea kumficha apate maradhi mengine zaidi, kwa sababu huwezi kumjua yule ambaye amefanya ukatili huo. Je, si muathirika? Kwa hiyo anaweza akawa akapata ubakaji, akapata ulawiti, lakini pia akapata maambukizo mapya ya HIV. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu tuyaangalie. Na akina mama sisi tumekuwa ni watu ambao sasa hatukai sana majumbani. Mtoto analelewa na mtoto mwenzake. Umekwenda zako mwani, ukirudi mshughulikie mtoto wako. Umekwenda kufanya biashara nyingine, ukirudi muangalie mtoto wako. Haya mambo yanaweza yakatokea ndani ya siku mbili au wiki moja, ndio ukaja ukagundua, kwa sababu huangalii maendeleo ya mtoto wako. Niwaombe sana tusimamie malezi ya watoto, na akina baba mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnasimamia malezi ya watoto, lakini mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnatunza familia zenu.
Nishukuru sana, na nafikiri hizi nguvu za pamoja hizi tunazoziona hapa ambazo tunashirikiana na UNDP, kwa kweli UNDP ametusupport katika mambo mengi na mpaka tumefikia hapa tumeweza kuwafikia watu wengi sana. Tulianza Unguja, wenzetu wa Unguja wamenufaika sana katika masuala ya kupata elimu hii ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo hii ni fursa kwa kama tulivyoambiwa kwa ajili ya watu wa Pemba, tusiache kuitumia. Ukienda kwa mwanasheria unataka huduma, ukigonga mlango tu unachajiwa. Hajakusikiliza hapo, ile tu umetaka kumuona basi anakuchaji. Akishakukusikiliza akikupa na huduma bado anakuchaji pesa nyingine. Kwa hiyo huu ni wakati wenu nyie, hamna ya kugonga hodi wala ya kukaa kitako wala ya kutumia masikio yake ya kusikiliza, ya kutumia kalamu yake, zote hazipo hizo fee, zimeondoshwa. Ni nyinyi kuleta malalamiko yenu mkasikilizwa.
Leo tupo kuzindua, lakini kama wenzangu waliotangulia walivyosema ni kwamba tutakuwa tuko hapa kwa siku 4 ambazo tutapita katika wilaya zote za Pemba. Leo tutakuwa hapa kaskazini Micheweni, kesho tutakuwa Wete, lakini huko tutakuwa na ratiba ya kwenda mkoani na kumalizia Chake. Lengo la ziara hizi si kutembea kwamba labda leo ZAFELA wamekuja Pemba kutembea, haimaanishi hivyo, lakini lengo ni kuweza kutoa msaada wa kisheria. Tunajua kwamba wanawake wengi wanakutana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini wengine hawaelewi kama ule ni ukatili, lakini wengine hawajui waende wapi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ZAFELA inapenda kuleta kilio chake kwako kupitia ofisi yako, kupata ofisi ya Pemba. Tunajua kuna siku maalum ambayo ofisi ya mkuu wa mkoa inapokea malalamiko kutoka kwa wanajamii. Tungependa tupate ofisi ukitudhamini mheshimiwa, ili tuweze kupunguza majukumu ya mkuu wa mkoa na sisi tukaanza kusikiliza malalamiko ya wananchi na kuweza kuwasimamia moja kwa moja mahakamani. Ni bure, yani hatuna kuwalipisha pesa. Kwa hiyo itatusaidia sisi kupunguza majukumu na kupeleka ufanisi wetu kwenye jamii ya Pemba moja kwa moja.